Hiyo hiyo, mambo vipi mfaji yetu wa Fety Media, ni siku nyingine tena pendwa kabisa, siku tulivu. Tunakutana hapa hapa Fety Media kwa ajili ya kukuhabarisha habari moto moto kemkem zinazokuwa zinatokea sehemu tofauti tofauti, zinazo trending huko Instagram, mitandao yote ya kijamii, huwa tunakusogezea hapa Fety Media, tunakuwa tunazielezea kiundani zaidi. Na kama ni mtu ambaye bado hujasubscribe na ndo mara yako ya kwanza kabisa unajiunga na sisi Fety Media, nikukumbushe tu kusubscribe na kuturn on notification. Hiyo stage itakufanya uwe mtu wa kwetu kindakindaki na mtu faster kabisa ambaye anapata habari zetu kutoka hapa Fety Media siku zote tunapokuwa tunaachia habari zetu. Na kwa ambaye ni mdau wetu toka kitambo uko na sisi Fety Media, toka Fety Media naanza na mikasa na habari motomoto mpaka tumeamua kuswitch kuja kwenye upande wa entertainment. Though bado tunafanya mikasa, lakini kama bado ulikuwa umesubscribe lakini ukuturn on notification, basi ndo muda wako sahihi kabisa wa kuchukua hatua hiyo ya kuturn on notification, kwa sababu tunakoelekea kuna matukio mengi makubwa, habari moto moto ambazo tutakusogezea hapa hapa Fety Media. Cha msingi kaa na sisi barabara. Habari nisikuchoshe sana, kuna habari kubwa ambayo imenifanya leo ni kujia hapa live kabisa kutoka maeneo yetu fulani tulivu ambayo tunakutana wenyewe kuyajenga na kudadavua habari zinazokuwa zina trending, zina take over. Tunakutana hapa kuzielezea, kufanya ujue kiundani zaidi. Maybe umejua tu kiufupi na nini na nini kwamba mtu fulani hivi na hivi, lakini hapa unakwenda kujua kiundani zaidi. As you know, nakuaga siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na habari kubwa inayotikisa mitandao ya kijamii tukienda kule upande wa YouTube. Kuna habari ambayo inahusu kaka zetu wawili hapa. Ni Harmonize na Rayvanny. Bana, cha msingi tu nasi kwenda kujua kipi ambacho kimetokea katikati yao. Hapo vipi?
Fresh vipi?
Safi safi.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Niambie mzee baba.
Fresh, watu wangependa kujua naitwa nani, japokuwa kuna watu ambao wanajua sauti yako, lakini kwa wale wageni pia ni vizuri kuwakumbusha naitwa nani. And then leo una promise kitu gani hapa Fety Media, na tunakwenda kuzungumzia kiufupi, wadokeze tunaenda kuzungumzia nini.
Okay, wananiita JR Austin na kikubwa ni mapokezi ya ngoma ya Harmonize pamoja na Rayvanny. Yeah.
Okay. Basi wacha tuwapeleke straight kabisa kwenye habari ambayo imetufanya leo tuwe hapa tuzungumzie, na si nyingine bali ni habari kama nilivyokuambia ndugu yangu, ni kuhusiana na mapokezi mazima ya ngoma mbili, ngoma ya Single Again na ngoma ya Rayvanny mpya. Kwanza unawazungumzia wasanii hao wawili ambao walikuwa ni watoto wa baba mmoja, naweza kazungumza.
Wanafanya kazi vizuri na wote wanajituma na naweza nikasema wamefika sehemu kubwa na wanahitaji kufika sehemu kubwa zaidi kama baba yao, kwa sababu mtu kumiliki lebo yako ni kitu kikubwa sana, na kila mtu ana lebo yake na wasanii wake hivyo yani nawapongeza sana kwa walipofikia. Maana wasanii wengi sana wapo pale WCB lakini bado hawajafikia hizo level.
Aha, kwa hiyo maana kwa watu ambao wamefikia kwa upande wako unaona bado haijawatosha, au wao wenyewe unadhani unaweza kusema kwamba haijawatosha?
Yeah, si unaona kama Zuchu wa mwisho kuingia WCB lakini sehemu alipo ni pakubwa sana yani. Naweza kusema ipo sawa nao lakini yeye ndo msanii wa mwisho kuingia pale WCB.
Huoni kwa sababu pengine Zuchu ni msanii wa kike?
Hamna, sio msanii wa kike, mbona wasanii wa kike wapo wengi sana na unaona kabisa mwenyewe jinsi wanavyo nani haja kufikia yani nafasi kubwa kama ile ni kipengele.
Tukiwazungumzia hawa watoto wa baba mmoja, mtoto wa kwanza pale, mtoto wa pili hapa namzungumzia Harmonize na pia Rayvanny. Huko nyuma kidogo kulikuwa kumetokea ugomvi kati yao wawili, na sosi ya ugomvi wao ilikuwa ni kwamba mapenzi ndio alikuwa anawafanyaje, yanawagombanisha. Pengine unawazungumzia katika upande huo,
Ugomvi wao walifeli kwa sababu mapenzi yaweze kufanya mgombane wakati ni ndugu. Ni sawa sana ndugu kwa sababu wameishi wote kwa pamoja, wameshirikiana katika kazi, ushaona. Yeah, kwa kile kitu mimi sikupendezewa nacho, labda sijajua kwa akili zao wenyewe walifikiria nini. Lakini yale yalikuwa ni masuala tu ya kukaa kama watoto wa kiume wanamaliza kiume mpaka wanapeleka na polisi, kiukweli aliumba.
pengine unadhani kwa muda ule baadhi ya mambo ambayo alikuwa anayapitia kwa upande wa Rayvanny kwa Paula, unadhani ilikuwa ni muda sahihi wa wao kufanya vile vitu, kufanya mziki wao uzidi kwenda? Maana tukaona kaanza kutoleana na ngoma, huyu anamdisi huyu, anamdisi yule.
Sio sahihi kwa sababu wale pia washafika level kubwa na masuala ya kwanza kufanya vitu ili wapate kuzungumziwa, wanakuwa na feli kwa sababu watu wanataka kazi, wanataka kuzungumziwa, na wale pia washakuwa wasanii wa sio Tanzania tu, naweza kusema Afrika kwa ujumla. Na kama ni msanii wa Afrika, wenzetu wa Nigeria huko nchi zingine hawamind masuala ya kiki, kwa hiyo wanataka wenyewe wanaangalia kazi kali, ushaona. Kwa hiyo unakuwa unawapoteza mashabiki wa huko nje, na ndio maana mwisho wa siku tunakuwa majina makubwa lakini huko nje hawasikiki. Majina makubwa yanakuwa hapa tu Bongo, tofauti na wasanii wa Nigeria, yani wakitoka kote kote, ushaona, akija huku show kali nini, ngoma zao zinapigwa. Sasa wasanii wa Bongo ndo ambacho kinakuwa kinawafelisha kitu hicho kimoja, masuala wanabezi sana kuna kiki kuliko kazi. Yeah.
Ushauri juu yao kabla tujaingia kwenye habari kubwa ambayo inawahusu.
Ya mimi ushauri wangu tu wabezi kwenye kazi, waache kiki. Muda ambao wanatumia kwenye kiki ndio yani wafocus sana kwenye kazi zao. Wawekeze nguvu nyingi kuliko kiki. Watafika mbali kwa sababu sio kila nchi wanafuatilia masuala ya kiki. Wengine wakishaona huyu mtu wa drama na ukataa. Yeah.
Kwa upande huo bana, juzi kati hapo nyuma kidogo tunaona ndugu yetu Harmonize aliachia ngoma, video ya ngoma yake ya Single Again, na baada ya kukaa kidogo tukaona Rayvanny ameachia ngoma yake ya nyimbo ambaye ndani ya video hiyo kuna video vixen ambaye ndo mke wake mzazi mwenzie, hapa namzungumzia Feima. Lakini pia tumeona bado ndugu yetu yuko katika chat, yuko one trending YouTube Harmonize. Unazungumziaje kwa upande huo kwa mpaka sasa Harmonize kuwa on trending YouTube?
Ni kitu kikubwa na naweza nikasema Harmonize ametoboa kwa mara ya pili, kwa sababu hata ukiangalia ile ngoma ya Rayvanny ni ngoma kali, video kali, na Harmonize ngoma kali, video kali. Da, yani mapokezi ya hii Single Again naweza nikasema ni makubwa sana, kwa sababu sio ndani tu ya nchi mpaka nje za nchi huko. Ni ngoma ambayo inapendwa. Yeah.
Na pengine unadhani pengine bado muda wa nyimbo ya Rayvanny kupokelewa, ndio maana tunaona bado japokuwa imeenda ina views milioni 1 kwa ilikuwa ni kwa siku, eh?
Yeah, kwa siku.
Lakini bado on trending pale haijashika top, haijashika namba 1.
Ingekuwa kuna nyimbo nyingine inashika namba 1, Rayvanny angeweza kuipindua, kwa sababu ile Single Again audio tu yenyewe umeiona moto wake, audio kabla hata video. Na watu wakawa wanasubiri sana video ya Single Again inakuwaje. Na kweli alichokifanya ameumiza yani. Single Again yenyewe imekuwa single kweli kweli.
Pengine unadhani na vile vitu ambavyo wamemtumia mule ndani, kumtumia binti mwenye shape kama ya Kajala, muonekano kama wa Kajala, imemfanya yeye nyimbo yake bado kushika namba 1 on trending.
Hamna kumtumia ex yake sio solution. Bwana naye Rayvanny amemtumia wife wake tena kabisa. Bora hata yule amemtumia mtu wa mfano wake. Japokuwa yeye mwenyewe amekiri kwamba fulani ndo alisababisha mimi nikafanya hii ngoma. Na ndo maana hata kwenye video akashauriana na director akamweka. Mimi naweza kusema yani ndio maana nasema ukibase sana kwenye kazi kuliko nini. Wale Harmonize abase sana kwenye kazi, audio aliumiza, ndio maana audio iliweza kukubalika na imetolewa na video imeshika trend namba 1. Kawaida tu kwa sababu ile ngoma ni kubwa.
Kwa vita ya mtu na baba mkwe wake naweza nikasema.
Hapo moto na waka zote kali. Sasa trend hata wenyewe YouTube wanajifikiria sasa tumtoe yupi hapa? Maana wote zote kali, hii kali, hii jiwe, hii jiwe. Kwa hiyo basi tumwache huyu kwa muda, pengine baadaye watakuja watambadilisha. Yeah.
Pengine unadhani ni wao YouTube wanabadilisha au ndo the way people wanavyozidi kuongezeka ndivyo daraja linazidi kupanda na kushuka?
Ni watu lakini hata wanaweza kaa sawa, hata YouTube wenyewe akajifikiria wakapima uzani. Kwa hiyo basi tumwache huyu afu afuatie huyu.
Aisee, basi nikushukuru sana kwa kuizungumzia habari hii kiundani zaidi.
Okay, thank you.
Asante, asante. Basi tunamaliza kihivyo siku ya leo. Fety Media, better for life. Asante.